Mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo. Faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema, ala, bwana mkuu, wewe sasa sisi uwe mshahara mdogo, sisi tukufanyie kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo sisi tunakufanyia kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia mmoja mmoja hivi, nitawafukuza. Unakuja peke yako kuniambia, lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara. Ngambia, unaniambia wewe, unaniambia wote. Nasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona haunitoshi. Nitaona huyu kilomolomo chake huyu, nitakwambia unautaka mshahara huu naokupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kafanye, rudi ufanye kazi yako. Hutaki toka, sitaki kukuona hapa siku nyingine yote. Nitakutisha hivi. Ukifikiri mchezo nitakufukuza. Na wenzako watajua kafukuzwa kwa nini yule, amedai mshahara nyingi. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata tabu. Kwa hiyo nanyamaza. Anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kuwanyonya wauza mbao na kukunyonya wewe mfanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanyakazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya, na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Sitaki kuliingilia.